Yes, hello, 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 mko aje watu wangu? How are you? Ni mnaendelea aje? I just hope each and every one of you ako best, anaendelea salama. Natumai kwamba Mungu amewalinda, amewahifadhi na wote mko sawa. Mimi on my side niko mzima, nashukuru Mungu. Na nianze kwa kusema kwamba kama ni mara yako ya kwanza kupatana na hii video yangu, ninaitwa Debby na karibu sana kwenye hii channel, jisikie ukiwa mahali ambapo panastahili. Na tafadhali consider kusubscribe kwa hii channel na kucomment, kulike na kushare. Na to my loyal fans niseme asanteni sana for staying tuned. Asanteni sana kwa kuwa wa true na Mungu wa amani awabariki sana. God bless you so much. Tafadhali tu consider liking the video, kushare na kusubscribe if you haven't subscribed. So guys, I will go straight to the point. Na nataka kuongelea siku ya leo, nataka kuongelea mambo ambayo inaendelea pale kwa Senior. Juu nimekuwa nikifuatilia hizo series, nimeangalia na nikajikuta ya kwamba niko na maswali kadhaa ambayo inahitaji majibu. So kwa haya mambo ambayo naenda kuongelelea guys, if uko na any answer ama kama uko na kitu ungependa to share, tujadili about the same, tafadhali comment pale, niachie pale comment so that I will be responding to your comments right away na God our bless sana. So ile kitu inanishangaza guys ni ile mambo ambayo inaendelea mahali pale. Mnakumbuka ya kwamba Bravo saa hizi naona kuna kesi ingine mpya imechipuka ama imeamka kuhusu shamba ya kina David. So wakati alikuwa akiwa kwenye hizo mambo yenye ilikuwa si mzuri, wakati alikuwa kwa mambo ya kidunia pale, wakati alikuwa anaongozwa na mambo ya ukiuchawi na ushirikina na mambo zingine, wakati alikuwa akifanya mambo ambayo hayastahili, aliingiwa na ile roho ya kumfanya auze shamba ya kina Dave. Na ile reason ilifanya auze shamba ya kina Dave, roho yake ilimwambia kwamba akifanya hivyo akina Dave hawatakuwa na mahali pa kuishi. Maana nia yake ilikuwa kwamba aona akina Dave wakiteseka tu. Juu Dave alikuwa ameingilia pale mambo yao. Sasa hakufurahia vile Dave alikuwa anafuatilia mambo yao, kuwachunguza, kufanya nini. Akaona the only solution ni kumwadhibu, wauze shamba yao ili Dave na familia yake wakose mahali pa kuishi. Okay? So walishirikiana na wengine na wakafanya. So Bravo aliweza kushirikiana na watu wenzake wenye group yenye walikuwa nayo, na kweli wakaforge documents, wakauza ile shamba ya kina David. Waka make sure kwamba wamemwadhibu Dave na wamemwadhibu mzazi wake, babake. So tuseme waliuza successfully. Na according to Bravo, hata hawakuiuza, walikotisha. Unaona? Walikotishia mtu for 5 years. Na huyo mtu akawapea 700K. So my people, the question is, as per now, vile mambo inaendelea, watafuatilia mambo ya shamba ya kina Devi ama kwanza washughulike na mission wapata kina Charles ndio wafufue hii maneno ya shamba, ndio wafufue hii kesi ya shamba, ukijua kwamba wale watu walikuwa wametekwa nyara wako safe. Unajua hawajapatikana bado, hatujui wako wapi, hatujui kama wako uhai ama wako hai, lakini kesi yenyewe imekuwa tu ni ya kupapaika, my people. Siku moja wako kwa msitu, siku ya pili wako huko wako shamba, wanafanya kesi ya shamba. Sasa hizi mambo inaendeleaje? Je, akina nani wako safe? Akina Charles? Akina Charles wanaweza kuwa wako safe ama maisha yao, hali yao iko vipi kule walifichwa? Maana bado wako kwa mikono ya wakora, wako kwa mikono ya ule anaitwangwa aje huyu mwanaume mwingine, Kadafi, ako kwa mikono ya Kadafi. Wote hivyo wawili. Je, wanaendeleaje? Mimi on my opinion, nilikuwa nafikiria heri kwanza wangeshughulika na Charles na Ibrahim. Wakisha wapata basi waamshie nani kesi, maana huyu Bravo Si hata ako gerezani, si ni kufungwa amefungwa. Si ati anatembea free huku nje ako huru. Hapana, amefungwa bado ako na kesi. So akiwa bado ako kwa mikono ya serikali hivyo, sidhani kama anaweza toroka. Kitu wangefanya, wangeendelea na mission ya kutafuta kina Charles na Ibrahim. Wakishawapata, basi sasa wajue ya kwamba kitu yenye inafuata next ni wanataka kujua Bravo alifanya nini, alifanya na nani, alikosa nini, ndio waamshe hiyo kesi. Hizi kesi zinamwandama. Juu unajua hata si kesi ya shamba tu peke yake. According to vile hata yeye mwenyewe anaeleza, amefanya mambo mengi, mambo haramu. Na si tu akina Dave watajitokeza peke yake kwa mambo ya shamba. Huenda kuna wengine pia wataweza kujitokeza kuitisha shamba yao. Sasa wakimvuruka, wanampeleka siku moja kwa msitu, siku ingine ako huku anafanya kesi ya shamba. Ni nini hii ya kwanza wanafaa wafuatilie? Guys. Yes, wawachane kwanza na Bravo, wamshike, waandamane na yeye moja kwa moja vile walikuwa wameanza hapo awali, awaonyeshe penye Charles na Ibrahim wako. After that, kusema ukweli, mwenye ako na kesi na Bravo, basi ajitokeze wafanye kesi. Sasa hii kesi ya shamba nyinyi mnafikiri itatake how long? Na vile kesi ya shamba haishagi. Watamtoa huko tena kwa shamba wamwambie, okay, tuachane na hii mambo ya shamba kwanza, kuja tuende tutafuta kina Ibrahim. Si ni confusion. Aya, umesikia akisema shamba aliuza 700K. Bravo anatoa wapi 700K ya kupea akina Baba Devi? In case huyo mtu wa shamba aseme is okay, nilipeana 700K, nipatieni pesa yangu, niwapee shamba yenu. Wanatoa wapi hiyo pesa? 700K. You know you fans mnafaa mkae ready, mkae ready sana. Juu hapo lazima ni nyinyi mtarudi kwa mfuko kujua vile hiyo shamba itakuwa compensated, ndio warudishiwe pesa ya Dave, warudishiwe shamba yao. Ama ni hii pesa ya dhabihu ndio itatumika, waongeza another 200K kwa hiyo 500K ya dhabihu, wapeane mahali pale, shamba irudishiwe kina Dave. Nyinyi mnafikiriaje? Juu unajua hiyo pesa bado iko. Hiyo pesa ya dhabihu haijapeanwa kwa mtu yoyote. Ilikuwa iende itolewe dhabihu, haijatolewa dhabihu. Na fans saizi wanauliza, where is the money? Okay, money haiwezi kuwa imepotea. Haiwezi kuwa imepotea. Obvious iko tu na senior, si ndio? Wameiweka. Lakini sasa kama wamechimbua maneno ya shamba and shamba is 700K and the money available ni 500K, does it mean fans mnafaa mchange another 200 muongeze kwa hiyo 500 ifike 700, mulipe kwanza shamba, ndio sasa hata Bravo akisamehewa asamehewe vizuri, ama kutaendaje? Ama senior atamsamehe Bravo kwanza, wamtolee dhabihu kanisani, Bravo akuwe sawa, arudi kwa senses zake jamani, ndio sasa waendelee na hii kesi ya shamba. Ndio hata kama fans mtafika mahali mchange, baadaye ikuwe at least mlishamalizana maneno ya dhabihu na Bravo ako sawa, atujue ako freshi sasa, hana mashetani ama kurukwa, ile inasemekana kurukwa. Juu unaona vile ile makabiliano yenye ilikuwa mahali pale sio ya mchezo. Ile kupimana nguvu yenye hao si walipimana nguvu si ya mchezo, watu wangu. Kutaendaje? Washughulikie nini kwanza, waache nini kwanza? Wachane na Bravo, atafuta kina Charles, ama washughulikie na maneno ya shamba na wale wakiteseka pale kwa forest. Unajua mimi naona hata vile wameanza kufanya hii kesi imeanza kuwa very more complicated than I expected. Imeanza kuwa more complicated kabisa. Sasa hata kama ni Freddy mwenyewe, Freddy atajua atadili na kesi ya kusema wanatafuta kina Charles, ama sasa wamewachana na hiyo, wanataka kufanya kesi ya shamba. Jamani, is it shamba or kina Charles? Life, maisha kwanza au properties kwanza? Washughulike na nini kwa kwanza, watu wangu? Juu hata mimi naona hii kitu inaenda ikikuwa complicated. Na mnajua kesi ya shamba haiwezi isha sahi. Na hii kesi yenyewe mnajua imekawia how long? Alafu try kukumbuka nani Charles wamekaa kwa msitu for how long? Wamekuwa missing for how long? Waliambiwa waende Tanzania, wakaenda Tanzania, hawakuwahi waona. Wakarudi mpaka sahii hawajawaona. Wanawaonyeshanga tu kama picha wanaotoa.
Unaona? Watawatoa wapi? Na watoto wenyewe wanateseka. Si kwanza washughulikie binadamu, shamba za mambo watashughulikia baadaye. Alafu huyu Charles, huyu Bravo kama hangerudi form, huyu senior angeuliza nani shamba? Ama baba senior wangeuliza nani shamba kama Bravo hangerudi form? Angeokoka, aombewe, aokoke, hiyo mambo irudi vizuri. Wangeuliza nani? Tuseme angekuwa bado yuko kwa ugaidi. Wangeuliza nani? Si vitu zingine ni msamaha, my friend. Wangekubaliana, wajue vile shamba itarudi na wamsamehe, maana alikubali makosa yake. Secondly, shamba yenyewe haikuuzwa illegally, ni illegal, haikuuzwa vizuri in correct ways. Juu ina maana hata hizo signatures zilikuwa forged. Kama signatures zilikuwa forged, basi kazi ni rahisi. Ni wawaambie toeni documents za shamba. Zikitolewa wataangalia signatures wapate ni forged. Hazikuwa halali na shamba irudi. Juu sasa watafanyaje? Wenzao wanateseka kwa msitu. Hata ule walipeleka hospitali akiwa raped. We don't know how she's faring on. Guys, hii kitu inaenda, yani imekuwa ngumu kuliko vile tulidhania. Imekuwa ngumu kabisa. Lakini tunaomba Mungu sasa hapa imefika, Mungu mwenyewe ashuke, aingilie so that we can see the way forward. Juu hatujui are we going to go for Charles and Ibrahim ama tutaendea shamba, my people. Shamba ama binadamu. Where is the 700K going to come from? Zitatoka wapi? Hii si pesa dhabihu imekotolewa macho, my people. Ah, simaanishi mimi nasema tu huenda ni hiyo juu. Hiyo kama iko ready ni 5, ikiongezwa tu story iko accomplished. Then nani naye ataombewaje? Dhabihu inahitajika ndio akue vizuri. Anyway guys, me I don't know your opinion. Tafadhali niwatakie tu wakati mwema. Haijalishi kwenye uko ni usiku, ukuwe na usiku mwema, kama ni mchana, ukuwe na mchana mwema. See you in the next video. Na tafadhali niachie comment.